Nyinyi mnanielewa watu wa Kiambu? Tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina? Tuendelee? Sasa sikizeni. Sasa sikizeni. Unajua nimetangaza juzi ya kwamba tuko na mpango ya kutengeneza kilomita 28,000 ya barabara. Nimesema barabara ile ya reli kutoka Naivasha mahali Mheshimiwa Uhuru aliwachia, mimi sasa nasukuma iende Kisumu mpaka Malaba na inaanza Januari. Nimesema pipeline ile Moi alijenga akamalizia kule Eldoret, sasa nasukuma inaenda mpaka inapita Uganda iende mpaka DRC, na hiyo pia inaanza next year. Sasa nikasikia mtu mwingine hapo akasema ati hiyo maneno yote Ruto anasema haiwezekani. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kiambu, si ndio? Si walisema masoko haiwezekani? Soko ndio hii ama si iko hapa? Si walisema affordable housing haiwezekani? Kiambu County leo tuko na manyumba tunajenga 17,000. Tumeweka pesa bilioni 40 Kiambu County alone, na hiyo manyumba inaendelea, masoko ndio hii inaendelea, hostels inaendelea, barabara ndio hiyo nimewaambia. Lakini wale wanasema ati haiwezekani. Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Kiambu, ule ambaye anasema haiwezekani ni mtu amekuwa kiongozi Kenya miaka 50. Barabara ya kwenda kwake bado ni ya vumbi. Sasa wewe mtu ya Kiambu, kama unangojea ati kiongozi huyo ati akuja apange barabara ya kwenda kwako, yeye hajapata akili ya kujenga barabara ya kwenda kwake, atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako kama hana akili ya kupeleka barabara ya kwenda kwake?